Na tukiachana hayo ni kwamba muungano wa wahubiri kaunti ya Kisii umepongeza marekebisho yaliyofanyiwa mswada ambao ulipania kutoza ushuru shughuli za kesha na mahubiri katika sehemu za umma. Gavana Simba Arati alirejesha mswada huo bungeni ili ufanyiwe marekebisho zaidi. Wakihutubia wanahabari mjini Kisii, viongozi hao wa makanisa mbalimbali sasa wanawataka wawakilishi wodi wa bunge la Kisii kufanya marekebisho yasiyoyakandamiza makanisa. Mswada huo ulileta tumbo joto kati ya viongozi wa makanisa na bunge la kaunti ya Kisii. Iwapo ungeidhinishwa, wangelipa shilingi 80,000 kila mwezi kwa kuandaa maombi ya usiku na mahubiri katika sehemu za nchi.
We therefore advise the Kisii County Assembly that now the ball is in your court to make history as men and women who rose during their time above religious differences and political affiliations to defend the body of Christ against the encroachment of punitive tax measures.
Hongera sana kwa gavana wetu wa Kisii kwa kubali ile bili ambayo imetusumbua irudi bunge. Hivyo tunaamini kwamba wakati mwingine panapokuwa na neno linalohusu kanisa, atakuwa akihitaji wachungaji ama viongozi wa kanisa wanakaa pasipo kufanya public participation bila kuhusisha viongozi wa kanisa. La pili pia ni kuambia wale ambao ni MCs vile imerudi bunge, wakisha kwamba wamepitisha yale ambao tunayaomba wapitishe na yale ambao hatuyataki wasijaribu kuyaweka.